Kwani ukikosana na wife anaenda na maid kwao? Ah, ngoja. Mimi ndiye nimekosana na wife. Wife ameamua kwenda kwao. Anabebana na maid anaenda naye kwao. Ah, kuna kitu haiadd up. Si ni mimi nalipa maid ama? Ah, watu mmekosana na mabibi zenyu alafu mkabaki na mamaid. Hebu mniambie kama nyinyi mmebaki na juu, mimi sielewi kwa nini mimi siku yenye tunakosana najua maid atabaki hapa anipikie, aniayonie, anitengelezee bedroom huko, anipangie pangie vizuri, alafu wife ananiambia ameenda na maid. Sasa mimi na call maid hivi, vipi mazee, na wife ameenda. Sasa vipi wewe si ushughulike sasa upige ile favorite. Alafu ananiambia mimi niko kwa border naelekea Uganda. Ah, maid sasa ni Muganda. Ah, shangaa vipi? Wewe uko kwa border unaenda wapi? Unafaa uko kwa nyumba. Ati hapana, wife alikataa, tulitoka naye akanichukulia gari pale, sasa niko border naelekea. Yeye ameenda kwa huko, alafu sasa mimi naelekea Uganda huko. Hapana, huwezi fanya hivyo. Hayo mimi sijaelewa kabisa. Mimi nalipa maid ama? So, okay, mi aje mnieleweshe. Kwa sababu sielewi hiyo formula, sielewi. Kwa sababu sielewi. Hebu mtu aniambie. Hii kitu ina adabu kweli? Wewe umekosana na wife, alafu maid ni wewe unalipa. Si wife maid abaki hapo ukae na yeye mpaka umwambie sasa wewe fanya hivyo, pia enda nyumbani. Which sikuwa na sioni kama ningemwambia ende nyumbani. Anyway, ni sawa. Decision amemake kwenye ametumia akili ni ya kwenda tu na maid. But hii ingine ya kumake ya kwenda kwao, yeye hajatumia akili. I think akili yote alitumia tu, huyu msichana wa nyumba lazima niende naye. Anyway, sijapenda lakini. Sana yeye atanipikia. So unapelekaje tu Mganda serious? Hey. Mganda. Unajua tunaongelea Mganda hapa hivi. Anyway, ni sawa tu.